Yes, katika mifumo ya ITL International za kuniita Msafi_47 aka Baba Lao, na hii hapa ni Tuty TV. Don't forget to subscribe, like na comment ili uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia ambao wanapata zile notification na zile habari zote ambazo zimetrend hapa town. Moja kwa moja leo katika Catch Up ama Insta Story na kudondosha story kuhusiana naye Director Kenny, director ambaye ameweza kufanya video nyingi sana za Wasafi. Inasemekana kwamba hivi sasa mwamba ame move on, ameamua kutemana na Zoom X na kufanya maisha yake binafsi. Ifahamike tu way back Zoom X kabla ya kuitwa Zoom X ilikuwa inajulikana kwa jina la Zoom Production. Kipindi hicho alikuwa anasimamia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini Diamond aliweza kuichukua Zoom X baada ya Harmonize kumove on na kuachana na Wasafi. Kikubwa zaidi ambacho nafanya mimi leo nikae na wewe ili nikudondoshee mambo ambayo yametrend sana ni kuhusiana na Director Kenny ambaye inaonekana kwamba hivi sasa mshikaji kama hafanyi video sana na WCB crew nzima, ambapo watu wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini kama ngoma ya hiyo haijafanywa na Director Kenny amefanywa director mwingine? Maswali mengi sana yamekuwepo huko katika mitandao ya kijamii. Kikubwa ambacho ulikuwa ukifahamu ni kuhusiana na Director Kenny ambaye ameweza kumove on baada ya Diamond Platnumz ama yule bosi wake ambaye anafanya kazi naye ambaye ni Diamond Platnumz kutembea na mke wake Director Kenny. Maswali mengi sana amejiuliza, kwa nini jamaa Diamond Platnumz ameamua kutembea na mke wa rafiki yake kipenzi ambaye amekuwa akiishi kwa muda mrefu sana kwa pamoja, ambapo tuliweza kutazama katika kurasa ya kwake Mwijaku ambaye aliandika maneno mengi sana ambayo kama vile hayakwenda value. Tuenzetu kuyajua mengi. Mwijaku aliandika hivi: Mondi alilala na mke wa Kenny, akaweka hashtag akaandika maisha tambala, mdogo wangu Kenny, hata ningekuwa mimi lazima ningemind. Hakuna kitu kinauma kama mtu kutembea na tamu yako, inauma sana. Akaandika tena, ila nikwambie Director Kenny, umefanya maamuzi sahihi mdogo wangu, kujitenga na mpumbavu asiyetambua na kujiheshimu na kutembea na tamu ya rafiki yake. Huyo alikuwa ni Mwijaku ambaye aliandika maneno haya katika kurasa yake. Tuanze katika kurasa ya pili ambapo tunaweza kutazama mengi sana kuhusiana na huyu anaitwa Official Barbie Mia, mdada ambaye anafanya vizuri sana katika Instagram. Mdada huyu bwana, inasemekana kwamba anatoka na Young Lunya. Young Lunya hivi sasa amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika hip hop na mshikaji anaonekana kama ameenda value sana. Lakini kikubwa tuweza kutazama katika exclusive mojawapo katika mitandao ya kijamii ambapo Barbie Mia alipost katika kurasa yake ya Instagram akiwa amempigia simu Young Lunya na kuongea naye, lakini Young Lunya kama vile alikuwa anamkataa. Na kikubwa ambacho tunaweza kutazama ni kwamba Barbie Mia alizungumza katika kurasa mojawapo huko katika YouTube na kusema kwamba Young Lunya ni mpenzi wake na Mimi Mars atakuwa amemuiba Young Lunya. Hivi ni kweli? Basi ndio hivyo ilivyokwenda. So keso la deni, mimi naitwa Msafi_47 na hii hapa ni Insta Story. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uweze kupata zile notifications za hapa town zote. Unaweza kunipata katika kurasa yangu ya Instagram @msafi_47. And ciao.